Wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids, tunazungumza mara baada ya kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani na kutoka sare ya 1-1, kitu ambacho amekizungumza bado anahitaji mechi nyingine ya kirafiki. Tunafahamu sasa hivi ligi imesimama kupisha kalenda ya FIFA katika vilabu wakizungumzia timu za taifa na wachezaji mbalimbali tayari wamekwisha kwenda katika majukumu ya timu zao za taifa, ikiwemo wachezaji pia wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamepata nafasi kwenda huko, lakini kocha Fadlu kwa upande wake hajataka kusubiri wachezaji warejee ndio program zingine ziweze kuendelea hapo kikosini, bali anaona kuna namna ambavyo anataka kufanya kazi nafasi kubwa kuweza kujiandaa katika michuano ambayo inaweza kufuata ambao anacheza na Al Ahli Tripoli kutoka Libya. Mambo yako mazuri kwa upande huu ambapo kujiandaa katika mchezo huo dhidi ya Al Ahli Tripoli kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kocha Fadlu Davids bado ameamua kubaki na kikosi chake ambacho bado hakijapata nafasi kwenda kutumikia timu zao za taifa, na hivyo wataendelea kujiimarisha vyema kuelekea michezo hiyo, na hivyo ameweka wazi kabisa bado anahitaji mechi moja ya kirafiki nyingine kuelekea tarehe 15 ambapo ndio mchezo wao utaenda kuchezwa dhidi ya Ahli Tripoli. Hivyo mchezo wa kirafiki unahitajika kwa upande wake ili aendelee kuimarisha kikosi chake. Bado hawajaweka wazi Simba kama tayari wamekwisha kupata timu ambayo watacheza nayo mchezo wa kirafiki. Tutafahamu itakuwa ni mechi ya kirafiki ya kimataifa kama ilivyofanyika dhidi ya Al Hilal au itakuwa ni mechi ya kirafiki kutoka humu humu ndani, itafahamika hapo baadaye. Tujuze maoni yako namna ambavyo michezo hii ya kirafiki itaenda kukisaidia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.